Wakala wa Huduma za Ufundi wa Umeme Tanzania. Makusanyo ya kivuko ambayo hayajapelekwa benki na hayapo kituoni milioni 81,194,650. Hayo ni makusanyo ambayo yalifanyika katika kituo cha kivuko pale ambayo yalikusanywa shilingi bilioni 5.75 ikiwa ni tozo za kivuko kwa kipindi kilichoanzia tarehe 1 Julai 2019 hadi tarehe 30 Juni 2020. Hata hivyo, kati ya fedha hizo zilizokusanywa shilingi bilioni 5.6 ndizo zilizowekwa kwenye akaunti ya benki inayosimamiwa na makao makuu ya TEMESA, ikiacha jumla ya shilingi 81 milioni 194,650 ikiwa bado hazijawekwa benki hadi muda wa ukaguzi. Aidha, nilibaini kuwa kiasi hicho cha fedha ambacho hakikuwekwa benki pia hakikuwa kwenye himaya ya kituo. Kwa maoni yangu, fedha hizo ambazo hazijawekwa benki kuna uwezekano kwamba zimetumiwa vibaya na kutumiwa kwa shughuli ama kutumiwa kwa shughuli zingine. Lakini pale pia tulikuta mfumo usio madhubuti wa tiketi za kielektroniki katika kituo cha feri cha Magogoni. Nilibaini kuwa TEMESA iliuza jumla ya tiketi 21 milioni 21,447,004 zenye thamani ya shilingi bilioni 5.76. Hata hivyo, ni tiketi milioni 9.12 tu zenye thamani ya shilingi bilioni 3.16 ndizo zilizothibitishwa na mashine, yani kuwa scanned, na kuacha jumla ya tiketi 12 milioni 324,314 zenye thamani ya shilingi bilioni 2.60 zikitumika bila kuthibitishwa. Kwa maana unapita pale alafu tiketi haziwi scanned. Kwa hiyo wasiwasi wetu ni kwamba hizi tiketi zinaweza zikatumika mara mbili na kusababisha upotevu wa mapato ya serikali.